Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ni wazazi wa mtoto mmoja Dylan, ila mapenzi yao yalikuwa ni ya siri mno na walikaa kwa muda mrefu katika mahusiano yake yafanya kwa siri, lakini baadaye Diamond Platnumz uzalendo ukamshinda na kila kitu akaweka hadharani baada ya Hamisa kupata mtoto. Na kipindi ambacho Diamond alikuwa anamkana Hamisa ni kipindi ambacho alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady. Ila baada ya Diamond kuachana na Zari, tuliona Hamisa na Diamond katika social media wakiwa pamoja, wakishare picha pamoja, lakini baadaye Diamond na Hamisa wakageuka kuwa paka na panya baada ya voice note kusambaa katika mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya Hamisa Mobetto akiwa anazungumza na mganga akihitaji kumroga Diamond, ila baadaye wakaja wakapatana. Hawa ni wazazi. Na siku jana tumeona Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Hamisa ikiwa anacheza wimbo wake wa Jeje ambao una viewers zaidi ya milioni 5 katika mtandao wa YouTube, ikiwa ni track ya mwisho kutoka kwa Diamond Platnumz. Katika posti hiyo ya Diamond, Hamisa akaja ka comment pale chini akamuita Diamond Baba D na kumshushia na emoji fulani ya kopa, yani kimaanisha upendo. Ila Mange Kimambi, mtu wa karibu kabisa na Hamisa Mobetto na pia ni hater namba 1 wa Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao alimshauri sana Hamisa aachane na Diamond, asiwe karibu na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye asiyejali kabisa hisia zake. Mange alicomment katika hiyo post na kusema hizi emoji mbona zimeniogopesha, sasa itakuwaje? Na sasa hivi Diamond Platnumz yuko single tangia aachane na mpenzi wake wa mwisho Tanasha Donna, na mpaka sasa hivi Diamond hajaonyesha dalili zozote za kuwa na mahusiano, na tangia aachane na Tanasha ni kama wiki mbili zimepita. Na pia Diamond na Tanasha wana mtoto mmoja. Kwa sasa Diamond ana jumla watoto wanne, watoto wawili aliozaa na Zari, mtoto mmoja aliyozaa na Hamisa, pamoja na wa mwisho ambaye amezaa na Tanasha anaitwa Naseeb Junior.